Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nianzie eneo la Nguuni kule Mwingi. Watu wa Mwingi mpo eneo la Nguuni kule, ambayo si jamaa mmoja wa hapa alimfurusha mkewe kwa kukataa amlipie mahari. Yani inashangaza, wakati mwingi unapata labda mwanaume ndiye amekataa kulipa mahari kwa mke wake, lakini hapa ilifanyika the opposite, kwamba mke alikataa mme amlipie mahari. Ushaisikia hiyo? Naam. Yasemekana kwamba uhusiano wa jamaa na mkewe uliingia ndoa dem alipokataa, ama uliingia doa dem alipokataa jamaa apeleke mahari kwa wazazi wake. Akamuuliza hivi, kwa nini hautaki nipeleke mahari kwa wazazi wako? Una mpango gani? Umebadilika sana na tabia yako sio kama ya awali. Kila mara unataka niweke wazi utajiri wangu, ili hali nikikueleza kuhusu mipango ya kulipa mahari unahepa. Jamaa alilalamika. Na huyo msichana alifunguka hata akasema, hata kama tumeishi na wewe kama mke na mme, haimaanishi nilikubali kuwa wako kamili. Demo alisema. Matamshi ya mwanadada huyo yalimkera sana jamaa na akamfurusha akimlaumu kwa kuwa na njama ya kumfilisi. Yaani huyu ni mtu ambaye mmekaa na yeye, lakini kila wakati anataka kukwambia, na mali yako, unakuwa na mali kiasi, uko na shamba kiasi gani? Na unakuwa benki yako inakuwa na pesa ngapi? Salary yako inakuwa pesa ngapi? Mtu anaanza kuhojihoji hayo. Ukimwambia basi tuchukue pesa tupeleke mahari kwenu, anakataa. My friend, ukisikia hivyo weka antena juu, ni kubaya. Anyway, yalitoka kule Nguuni Mwingi, nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Njukini, Taita Taveta kule Njukini, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa alifurushwa na wenzake kwenye shughuli ya kuchimba kaburi kwa kuketi na kuwatazama huku akitafuna miraa. Nasemekana kwamba licha ya kutoshiriki shughuli hiyo, alijiunga na vijana wenzake kwa mlo. Wanakamwambia hivi, ulipoingia bomani uliketi chini ya mti kutafuna miraa tu, ulitafuna veve bila wasiwasi. Wewe ni gwiji wa ulafi, mtu mzembe kama wewe hafai kula kwa sababu haujachimba kaburi. Barobaro mmoja alimwambia. Naam, we kazi yako tu ni kaa pale ukule, wengine wafanye kazi wewe ukule. Ai, tabia gani hiyo? Tabia gani hiyo? Kumbuka basi ni kwenye Pitapita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikavuka mpaka eneo la Nyabera kule Awendo. Nyabera kule Awendo, ambayo si jamaa mmoja mkazi wa hapa aliwaacha wengi vinywa wazi alipomwamrisha mkewe kuondoka kanisani akamwandalia sembe. Hey. Inadaiwa kuwa jamaa huyo alifika kanisani alikokuwa kipusa na kusimama nyuma ya kanisa. Alafu akaambia wale kwamba namtafuta mke wangu, aliondoka bila kuniandalia mlo na anajua hata mimi ninaenda ibada yangu kwa Mama Pima. Jamaa alifoka. Duru zasema kwamba pasta alielekea alikokuwa Polo ili kumtuliza. Yaani umekuja kutoa mke wako kanisani kisa na maana hakuandalia chakula ugali. Hey, watu wa kule Awendo. Ugali. Na sasa hizi anasema tu hata mimi nataka kwenda kanisani kwa Mama Pima. Really? Haya, jua mtu wako vizuri na usimwache na njaa. Anyway, nimeachia pale. Vile vile pia nikaenda kule Malindi mjini, acha nimalizie kule, ambapo jamaa mmoja wa hapa aliumwa mdomo na mwanadada mmoja aliyejaribu kumbusu kwa nguvu. Yaani unaenda pale kwenye stage unapata mwanadada fulani mrembo tu, na akaenda, na kwa sababu ilikuwa masaa ya jioni jioni, kumetulia tulia, akaona kuna giza giza, akaamua hapana. Dada huyu anashindwa, huyu nani amekuja? Ndio anajilazimisha tu ni kama anataka kumwaga, anashindwa. Kwani unajua? Alafu ndio anataka kumbusu, na akijaribu kukataa, anajisogeza, anamvuta by force. Dada akaangalia anashindwa, huyu mwanaume gani? Kwa hivyo akashindwa na njama. Unajua at first anashtuka. Ukipata tu mtu anakuja anataka kusalimia by force, anataka kuhug by force, anataka kubusu by force. Ai, akashtuka kwanza. Jamaa alipojipeleka by force, dada huyo naye akamwambia okay, utajua hujui. Naam. Okay. Dada naye akamuonyesha kwamba ni kubaya. Alimuuma lips. Alimuuma. Na iwe funzo kwa watu wenye tabia kama hiyo. Anyway, ni katika zile vile zaji, lipi limekubamba zaidi pale, tuzidi kusemezana zaidi. Hakikisha kwamba basi kabla uondoke pale umeweza kusubscribe, click notification bell na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Like na Na subscribe pale. Mungu akutende wema katika yote, ili basi unapo subscribe pale itakusaidia kwamba wakati wowote unapo upload chochote utakuwa notified pale. Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Mandala na wapenda zaidi. God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.